Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na fadhili zake kwa kutujalia afya njema na kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya utawala na serikali za mitaa, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI fungu namba 56, Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2 na mafungu 26 ya mikoa ikijumuisha halmashauri 184 kwa mwaka wa fedha 2021/22. Aidha, naomba bunge lako tukufu lijadili na kupitisha mpango na bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI fungu namba 56, Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2 na mafungu 26 ya mikoa ikijumuisha halmashauri 184 kwa mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake za kuwezesha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za sekondari na vituo shikizi. Fedha hizi zimewezesha kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Aidha, jitihada hizo zimewezesha pia upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule za msingi, ujenzi wa majengo ya wagonjwa mahututi, majengo ya kutolea huduma za dharura, nyumba za watumishi katika sekta ya afya, mashine za mionzi, mitambo ya kuzalisha hewa ya oksijeni, kituo cha matibabu cha magonjwa ya kuambukiza na ununuzi wa magari ya kubeba wagonjwa katika kila halmashauri na magari ya usimamizi katika ngazi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, mikoa na halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe binafsi Naibu Spika, mbunge wa jimbo la Ilala, kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuongoza muhimili wa Bunge. Tunawaahidi kuwapa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yenu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuwapongeza wenyeviti wa Bunge, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga mbunge na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile mbunge kwa kuendelea kukusaidia katika kutekeleza majukumu ya kuongoza bunge lako. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ninamshukuru pia kwa kuendelea kuamini Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange, mbunge wa jimbo la Wanging'ombe, na Mheshimiwa David Silinde, mbunge wa jimbo la Tunduma, kwa kuwa naibu mawaziri Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nawashukuru sana manaibu mawaziri hawa kwa namna ambavyo wananisaidia katika kusimamia majukumu ambayo Mheshimiwa Rais ametukasimisha. Na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote Tanzania bara. Namshukuru Mheshimiwa Rais kuendelea kumwamini Katibu Mkuu Profesa Riziki Shemdoe, naibu makatibu wakuu Dr. Grace Magembe anayeshughulikia afya, Bwana Gerard Mweli anayeshughulikia elimu, na kumteua Dr. Switbert Mkama kuwa naibu katibu mkuu anayeshughulikia TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, tunamwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote kuwa tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, weledi, ubunifu, uaminifu na utiifu kwake na kwa nchi yetu katika kumsaidia kusimamia shughuli za utawala na maendeleo katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Tutahakikisha mamlaka za serikali za mitaa zinaongeza ubunifu kwa kuongeza vyanzo vipya, kuimarisha vyanzo vilivyopo vya mapato na mbinu katika ukusanyaji wa mapato ya ndani bila kusababisha kero kwa wananchi wetu. Vile vile tutaongeza jitihada za kusimamia matumizi ya fedha za umma katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninawashukuru wananchi wa jimbo la Karagwe kwa kuniamini na kunichagua tena kuwa mbunge wao. Ninawaahidi wanakaragwe kuwa nitaendelea kuwatumikia kwa nguvu zangu zote ili kuifanya Karagwe yetu ipate maendeleo zaidi ya kiuchumi na kijamii. Kipekee ninaishukuru familia yangu Mke wangu Jennifer Bashungwa na watoto wetu Santo, Solana, Sankara na Samola kwa kuniombea na kuwa wavumilivu muda wote ninapokuwa mbali nao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nampongeza Mheshimiwa Abdalla Chaulembo, mbunge wa jimbo la Mbagala, kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya utawala na serikali za mitaa. Nampongeza Mheshimiwa Dennis Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi, kuwa makamu mwenyekiti wa kamati, pamoja na wajumbe wote wa kamati kwa mchango wao mkubwa katika kuchambua utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kujadili kwa kina makadirio ya mapato na matumizi ya mafungu yote 28 kwa mwaka wa fedha 22/23 na kupitisha kwa kauli moja. Vile vile kamati hii imekuwa ikitoa ushauri ambao umesaidia kuboresha utendaji wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunawashukuru sana sana kamati ya usemi. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee naomba niipongeze serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wao mahiri. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na muda mfupi wa kusoma hotuba, eneo la utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 21/22 linapatikana na kuelezwa kwa kina katika aya ya 11 mpaka 162 kwenye kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kutokana na sababu za muda na maelezo ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23 yameelekezwa kwa kina katika aya ya 163 mpaka 194 kwenye kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakala wa Barabara za Vijijini na Mjini TARURA umeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya ujenzi, matengenezo na ukarabati wa barabara za wilaya. Katika mwaka wa fedha 2019/20 shilingi bilioni 251.73 ziliidhinishwa. Mwaka wa fedha 2020/21 shilingi bilioni 275.03 ziliidhinishwa na mwaka wa fedha 21/22 shilingi bilioni 722.16 ziliidhinishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na ongezeko katika bajeti ya TARURA kwa shilingi bilioni 447.13 sawa na asilimia 162.59 kati ya mwaka wa fedha 2021 na 21/22 kutokana na serikali kuongeza vyanzo vya fedha vya tozo ya shilingi 100 kwa kila lita ya mafuta, petroli na dizeli na fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali ambavyo havikuwepo hapo awali. Nitumie nafasi hii kupongeza bunge lako tukufu kwa kuiwezesha serikali kufika hatua hii ya kuiwezesha TARURA kuongezewa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 wakala umetengewa shilingi bilioni 802.29 kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji wa kazi za ujenzi, ukarabati na matengenezo miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni sawa na ongezeko la asilimia 11 ukilinganisha na bajeti ya 21/22. Mheshimiwa Spika, aya 165 hadi 177 zimeelezea kwa kina mipango ya utekelezaji wa TARURA. Kwa sababu ya muda naomba nielezee kwa ufupi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA imetengewa shilingi bilioni 16.8 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa miundombinu katika halmashauri ya 45 za majiji, manispaa na miji kupitia mradi wa Tanzania Cities Transforming Infrastructure and Competitiveness TACTIC. Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na waheshimiwa wabunge, mradi huu mmekuwa mkiusubiri kwa muda mrefu na tulipata maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba jitihada za makusudi zifanyike ili mradi huu uanze kwenye mwaka wa fedha wa 22/23. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa msukumo wake, lakini pia niwapongeze waheshimiwa wabunge kwa maelekezo ambayo mliipatia serikali kwamba mradi huu ni wa muhimu kwa wananchi wetu. Mradi huu utatekelezwa katika madaraja matatu, yani Tier 1, 2 na 3. Mradi huu ni mwendelezo wa mradi wa uendelezaji miji ya kimkakati 8, yani Tanzania Strategic Cities Project, mradi wa uimarishaji miji 18, yani Urban Local Government Strengthening Project, ambayo utekelezaji wake umefikia kikomo na pia utajumuisha miji mingine 19 ambayo haikuwepo kwenye awamu zilizopita. Mheshimiwa Naibu Spika, Fedha hizi zitaelekezwa kwenye uboreshaji wa miundombinu ya barabara kwenye maeneo ya vijijini na mijini kwa lengo la kuimarisha huduma za kiuchumi kwa wananchi wetu. Naomba kutumia fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa namna walivyojitoa katika kusimamia shughuli za ujenzi, ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya barabara katika majimbo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu uliokuwepo awali wa kupata makandarasi wa ujenzi, matengenezo na ukarabati wa miundombinu ya barabara, mchakato wa manunuzi ulikuwa unaanza mwezi Julai mara baada ya bajeti ya serikali kuidhinishwa mwezi Juni, ambapo mchakato huo ulikuwa ukienda hadi mwezi Oktoba. Utaratibu huo ulisababisha makandarasi kwa maeneo mengi kupatikana wakati wa kipindi cha mvua, hivyo kusababisha ucheleweshaji wa utekelezaji wa kazi hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maelekezo ya bunge lako kupitia kamati ya usemi, jambo hili tumelipatia dawa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na changamoto ya ucheleweshaji wa ujenzi, matengenezo na ukarabati wa miundombinu ya barabara, nilielekeza TARURA wakala kuanzisha utaratibu wa kuanza mchakato wa manunuzi wa 60% ya kazi zilizopangwa kuanzia mwezi Mei kila mwaka, ili fedha zinapoidhinishwa na bunge mwezi Juni ya kila mwaka, utekelezaji uanze mapema kuliko ilivyokuwa awali. Hii itasaidia kuwapa makandarasi kwa wakati watakaoweza kutekeleza kazi za ujenzi, matengenezo na ukarabati wa miundombinu ya barabara itakayosaidia wananchi kuendelea kutekeleza shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kutekeleza malengo mahususi yafuatayo. Mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo. Waheshimiwa wabunge, kwa muda mrefu mmekuwa mkiomba serikali kuongeza bajeti ya mfuko wa jimbo. Tumekuja na dawa. Mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo umeongezewa shilingi bilioni 4.99 kutoka shilingi bilioni 11 ambayo imekaa hapo miaka mingi, waheshimiwa wabunge, iliyokuwa katika bajeti ya kuanzia mwaka wa fedha 2016/17 mpaka 21/22. Sasa hivi tunaipandisha kutoka bilioni 11 inakuwa bilioni 15.99 kwa mwaka wa fedha 22/23. Waheshimiwa wabunge, hii ni sawa na ongezeko la asilimia 45.36 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Mama Samia oye! Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wa bima ya afya kwa waheshimiwa madiwani. Serikali ilianza kulipa posho za waheshimiwa madiwani kwa mwaka wa fedha 21/22 ambapo mchango wa bima ya afya haukujumuishwa kwenye posho hizo. Kwa mwaka wa fedha 22/23 serikali imetenga fedha ya kuchangia mchango wa mwajiri kwa ajili ya waheshimiwa madiwani shilingi milioni 607.57. Mheshimiwa Naibu Spika, kuimarisha usalama na usimamizi wa shughuli za serikali. Ofisi za wakuu wa wilaya zimeongezewa fedha za matumizi mengineyo kutoka shilingi bilioni 17.13 hadi shilingi bilioni 26.68, sawa na ongezeko la shilingi bilioni 9.5 ambayo ni ongezeko la asilimia 55.75 kwa ajili ya kuwawezesha wakuu wa wilaya kusimamia usalama na utekelezaji wa shughuli za serikali katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, ofisi za wakuu wa wilaya zilikuwa ziko ndogo na tunataka wasimamia maendeleo katika wilaya zetu. Kwa hiyo serikali tumewasikia waheshimiwa wabunge katika utetezi wa hili jambo. Mikoa imeongezewa fedha za uendeshaji wa vikao vya kamati za usalama vya mikoa kutoka shilingi milioni 416 hadi shilingi milioni 780, sawa na ongezeko la shilingi milioni 364. Mikoa 12 inayopakana na nchi jirani imetengewa jumla ya shilingi milioni 730 kwa ajili ya kuimarisha usalama mipakani. Mheshimiwa Naibu Spika, mapato ya ndani na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Katika mwaka wa fedha 22/23 halmashauri zinakadiria kukusanya mapato ya ndani ya jumla ya shilingi trilioni 1.01 ikilinganishwa na trilioni bilioni 863.85 zilizoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 21/22 ambayo ni ongezeko la shilingi bilioni 148.42 sawa na asilimia 17.18. Shilingi bilioni 394.8 zimetengwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 75.98 ni mikopo ya asilimia 10 Na shilingi bilioni 318.82 ni kwa ajili ya miradi mingine ya maendeleo. Mchanganuo wa matumizi ya shilingi bilioni 318.82 unapatikana katika aya 195 ya hotuba yangu. Shilingi bilioni 75.97 zinatokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ambayo ni sehemu ya miradi ya maendeleo, zimetengwa kwa ajili ya mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, swala la 10% kwenye usimamizi ni eneo ambalo bunge lako tukufu limekuwa likielekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI kuja na mikakati ya kusimamia vyema. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha mikopo hii inasimamiwa kwa ufanisi. Moja ya mikakati iliyowekwa ni kuweka kigezo cha utoaji wa mikopo, usimamizi wa matumizi ya mikopo hiyo pamoja na marejesho kuwa sehemu ya kuwapima wakurugenzi wa halmashauri, ambayo itafanyika kila robo mwaka na tathmini ya kina itafanyika mwisho wa mwaka. Mkakati mwingine ni matumizi ya mfumo wa kielektroniki utakaosaidia kuondoa changamoto katika ukopeshaji, usimamizi na urejeshaji wa mikopo. Hivyo itakuwa ni kazi ya wakurugenzi kuhakikisha mfumo unatumika ipasavyo na kuongeza ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuendelea na ujenzi wa hospitali 28 za halmashauri ambazo zimetengewa shilingi bilioni 24.65. Kuendelea na ujenzi wa hospitali 31 za halmashauri ambazo zimetengewa shilingi bilioni 15.5. Kuendelea na ukarabati wa hospitali kongwe 19 za halmashauri ambazo zimetengewa shilingi bilioni 16.55. Ukamilishaji wa ujenzi wa maboma ya zahanati 300 ambazo zimetengewa shilingi bilioni 15. Shilingi bilioni 15.15 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwa zahanati 300. Shilingi bilioni 147.7 za ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya vituo vya afya 159 na shilingi bilioni 7.1 za ununuzi wa vifaa tiba ya afya ya kinywa na macho kwa ajili ya hospitali za halmashauri 71 zilizokamilika. Sekta ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, elimu msingi bila malipo kiasi cha shilingi bilioni 346.49 zimetengwa sawa na ongezeko la shilingi bilioni 34.44 ya fedha zilizoidhinishwa mwaka wa fedha 21/22 ambayo ni shilingi bilioni 312.05. Kwa sera ya elimu msingi bila malipo, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, serikali ya awamu ya sita tunaendelea nayo na tumeongeza bajeti yake. Shilingi bilioni 55.57 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 809 za walimu wenye uwezo wa kuchukua kaya 1916. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, serikali ya awamu ya sita tumeanza sasa kujenga kwa kadiri rasilimali zinavyopatikana nyumba za walimu. Ni jambo ambalo bunge hili, Mheshimiwa Naibu Spika, mmekuwa mkielekeza serikali ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imewasikia. Tumeanza. Tunaanza na nyumba 809 na zitawezesha walimu wetu kaya 1916 kukaa hapo humo kwenye hizo nyumba, hasasa shule ambazo ziko mbali na miundombinu itakuwa ni kipaumbele. Kati yake nyumba za walimu wa shule za msingi ni 298 za 3 in 1 ambazo zitajengwa kupitia fedha za ruzuku kutoka serikali kuu kwa shilingi bilioni 30.02 na shilingi bilioni 25.55 zatumika kujenga nyumba 511 2 in 1 za walimu wa shule za sekondari kupitia mradi wa uboreshaji elimu sekondari. Ujenzi wa matundu ya vyoo 9700 katika vituo shikizi 970 ambapo shilingi bilioni 10.67 zimetengwa. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, majimboni kwetu mnafahamu matundu ya vyoo hasa kwenye shule za msingi ni critical need. Tumetenga fedha hizi na tutaendelea kutafuta kila aina ya vyanzo kuhakikisha tunakomesha changamoto ya upungufu wa matundu ya vyoo kwenye shule za msingi na sekondari. Kuanza awamu ya kwanza ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 1700 katika shule kongwe za msingi, shilingi bilioni 34 zimetengwa.
Ujenzi wa shule mpya 39 za msingi shilingi bilioni 15.6 zimetengwa. Ujenzi wa uzio wa mabweni 99 ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ambapo shilingi bilioni 2.97 zimetengwa. Ukamilishaji wa maboma ya vyumba vya madarasa 1911 katika shule za msingi ambapo shilingi bilioni 23.88 zimetengwa. Ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba vya maabara 291 katika shule za sekondari ambapo shilingi bilioni 8.73 zimetengwa. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, maswali mengi humu ikiwemo mambo ya maabara tunaenda kukamilisha. Ukamilishaji wa mabwalo 86 ambapo mabwalo 80 katika shule za sekondari na mabwalo 6 katika shule za msingi shilingi milioni 4 bilioni 4.3 zimetengwa. Ukamilishaji wa mabweni 461 ambapo mabweni 28 katika shule za msingi zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum na mabweni 433 katika shule za sekondari ambapo shilingi bilioni 9.21 zimetengwa. Kuwezesha kufanyika kwa mtihani wa taifa ya darasa la 4, la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6 shilingi bilioni 142.33 zimetengwa. Shilingi milioni 670 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la Tume ya Utumishi wa Walimu pamoja na uundaji wa mfumo. Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, tumefanya hivi ili kuwezesha Tume ya Utumishi wa Walimu kuweza kuhudumia walimu wetu nchini. Kwa hiyo lazima tuwekee mazingira mazuri ya kutoa huduma. Programu mbalimbali, Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya shilingi bilioni 1.41 zimetengwa kupitia programu ya kuimarisha mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kwa ajili ya kuimarisha mfumo wa ugatuaji utakaosaidia kuboresha huduma za jamii, utawala bora na kuwa na maendeleo endelevu. Jumla ya shilingi bilioni 335.43 zimetengwa kupitia programu ya uboreshaji elimu ya sekondari yani SEQUIP kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa shule 10 za sekondari za wasichana za bweni kwa masomo ya sayansi, shule za sekondari 232 za kata, ujenzi wa shule mpya za kata 184, ujenzi wa shule mpya 5 za sekondari za wasichana za bweni kwa masomo ya sayansi na fedha kwa ajili ya ufuatiliaji na tathmini. Jumla ya shilingi bilioni 55.38 zimetengwa kupitia programu ya maji na usafi wa mazingira kwa upande wa elimu na afya kwa ajili ya kuimarisha shughuli za afya na usafi wa mazingira. Jumla ya shilingi bilioni 237.36 zimetengwa kupitia programu ya BOOST kwa ajili ya kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji katika elimu ya awali na msingi. Jumla ya shilingi bilioni 17.27 zimetengwa kupitia DART, mabasi ya mwendokasi, kwa ajili ya kununua mfumo wa kusimamia magari na kusimika vifaa vya kukusanyia nauli kwa mfumo wa kielektroniki. Na jumla ya shilingi bilioni 83.29 zimetengwa kupitia programu ya mfuko wa pamoja wa afya kwa ajili ya uboreshaji wa huduma za afya katika vituo vya kutolea huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utawala bora, jumla ya shilingi bilioni 36.11 zimetengwa kwa ajili ya upanuzi, ujenzi, ukamilishaji na ukarabati wa majengo, ofisi na nyumba za viongozi katika ngazi za mikoa, wilaya na tarafa. Maelezo ya kina yanapatikana katika aya ya 195 ya hotuba yangu. Serikali imetenga shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa soko jipya la Kariakoo na kukarabati soko kuu lililoungua moto tarehe 10 Julai mwaka 2021. Serikali imetenga shilingi bilioni 8.9 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 111 za wakuu wa idara na shilingi bilioni 7.2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 48 za wakurugenzi. Halmashauri 83 zimetengewa shilingi bilioni 68.85 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa majengo ya utawala. Halmashauri 13 zimetengewa shilingi bilioni 13 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mapya ya utawala. Jumla ya shilingi bilioni 2.05 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa boti halmashauri za wilaya za Mafia boti 2, Kilwa boti 1, Ukerewe boti 2, Muleba boti 1, Kalambo boti 1 na Momba boti 1. Halmashauri 20 zimetengewa jumla ya shilingi bilioni 40.11 kwa ajili ya kuendelea na utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, maswali mengi yamekuwa yakiulizwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu miradi ya kimkakati. Tumejipanga kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kusimamia na kuratibu maandiko ya miradi ya kimkakati kwa kushirikiana na timu ya kitaifa ambayo tumeiunda kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya kuratibu maandiko ya miradi inayoweza kukopesheka Kupitia programu ya ugharamiaji wa miradi mbadala. Timu hii imeundwa ili kutatua changamoto ya uandishi wa maandiko ya miradi kutoka katika halmashauri mbalimbali na hivyo kuzisababishia halmashauri kutokidhi vigezo vilivyowekwa na serikali ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Naomba kutumia fursa hii kuzielekeza halmashauri ziibue miradi ili iweze kugharimiwa kupitia utaratibu wa ugharamiaji mbadala wa miradi ikijumuisha hati fungani za halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kufanya hivi kuboresha mashirikiano kati ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Fedha na Mipango, pia tumejipanga kujenga capacity ya halmashauri zetu kuandika maandiko haya ili kuweza kuwa na utaratibu ambao ni sustainable. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI itazielekeza halmashauri kuhakikisha zinatekeleza miradi maalum kupitia mapato ya ndani vipaumbele vilivyopo. Vipaumbele hivyo vitajumuisha ukamilishaji wa ujenzi wa maboma ya vyumba vya madarasa, zahanati, maabara ya masomo ya sayansi, ujenzi wa matundu ya vyoo kama nilivyosema kwa shule za msingi na sekondari, ununuzi wa vifaa tiba na vitendanishi, nyumba za watumishi na kuendeleza ujenzi wa maeneo ya wafanyabiashara wadogo wa machinga. Vile vile halmashauri zenye mapato ya ndani zaidi ya shilingi bilioni 5 zinaelekezwa pia kuchangia 10% kwa ajili ya ujenzi wa barabara zinazosimamiwa na TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri zote zinaelekezwa kuendelea na utengaji, uboreshaji na upangaji wa ujenzi wa miundombinu ya maeneo ya kufanyia biashara wafanyabiashara wadogo wa machinga, pamoja na kuwaunganisha na taasisi za kifedha ili kuwaongezea fursa za kiuchumi, na serikali itanufaika na ushuru pamoja na kodi mbalimbali kupitia shughuli zao. Kwa sasa halmashauri 11 yakiwemo majiji 6, manispaa 4 na halmashauri za miji 1 zimeanza ujenzi wa miundombinu rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo machinga yatakayowawezesha kurasimisha biashara zao ili watambulike na kuunganishwa na taasisi za kifedha. Mheshimiwa Naibu Spika, wanafunzi wanaotarajiwa kuandikishwa kidato cha kwanza Januari 2023 kwa ufaulu wa 82% ni sawa na 1,257,996 kati ya wanafunzi 1,534,141 waliopo darasa la saba mwaka huu wa 22. Ongezeko hilo linatokana na wanafunzi wa kundi la kwanza la mpango wa elimu bila malipo wanaotarajiwa kuhitimu darasa la saba mwaka huu. Kutokana na ongezeko hilo, mahitaji ya vyumba vya madarasa wanafunzi wa sekondari yanatakiwa 15,186, vyumba vya madarasa vitakavyokuwepo baada ya wanafunzi wa kidato cha 4 kuhitimu ni 7,200 na kusababisha upungufu wa vyumba 7,986. Hivyo serikali itajenga madarasa haya kupitia ruzuku za serikali kuu, mapato ya ndani ya halmashauri na fedha washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii kuzielekeza halmashauri za serikali za mitaa kutenga na kupeleka 20% ya mapato yatokanayo na tozo za mazao ya kilimo, yani crop cess, kwa ajili ya shughuli za kilimo ikiwemo kuendeleza uzalishaji wa mazao ya kimkakati. Halmashauri zitenge 15% ya mapato yatokanayo na mazao ya mifugo kwa ajili ya shughuli za kuendeleza ufugaji kwa mujibu wa waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 2002 kuhusu hatua za kuchukua kuzuia kuenea kwa magonjwa ya mifugo nchini. Vile vile halmashauri zitenge 5% ya mapato yatokanayo na mazao ya uvuvi kwa mujibu wa sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009. Mheshimiwa Naibu Spika, shukrani. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba kukushukuru wewe binafsi Naibu Spika na wenyeviti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi imara katika kutekeleza shughuli za Bunge. Vile vile naishukuru kamati ya kudumu ya Utawala na Serikali za Mitaa USEMI, pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge la Bajeti, kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa na kamati zote kwa maoni, maelekezo na maagizo yao katika uboreshaji wa usimamizi wa fedha katika mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia fursa hii pia kuwashukuru viongozi wenzangu katika ofisi ya Rais, Mheshimiwa Jenista, dadangu Jenista Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho, waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, mbunge wa jimbo la Newala mjini, waziri asiyekuwa na wizara maalum kwa ushirikiano wao katika utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya Rais.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wenzangu wote kwa ushirikiano walionipa katika kipindi cha mwaka wa fedha 21/22, na kipekee nimshukuru dadangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kunikabidhi kijiti kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI na ushirikiano ambao anaendelea kunipa akiwa Wizara ya Afya, kwa sababu ni wizara ambazo tunahitaji ushirikiano wa karibu. Nimshukuru kwa ushirikiano wake. Nimshukuru Profesa Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, pia ni wizara ambazo inabidi tushirikiane katika kutekeleza haya, na mawaziri wote nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Maombi ya fedha kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 22/23 jumla ya shilingi trilioni 8 bilioni 778 milioni 607 763 elfu na 200 kwa ajili ya ofisi ya Rais TAMISEMI fungu namba 56, Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2 na mafungu 26 ya mikoa yanayojumuisha halmashauri 184. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hotuba hii yapo majedwali ambayo yanafafanua kwa kina makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Rais TAMISEMI fungu namba 56, Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2, mikoa na halmashauri mafungu 26 ambayo ni sehemu ya hotuba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hotuba yangu yote iingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana sana kwa fursa hii ya kuweza kuwasilisha hotuba yangu. Asanteni sana.
Sinatakiwa utoe hoja. Toa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante.